Naam, jeshi la polisi mkoa wa Dodoma limetoa taarifa yake kuhusu mauaji ambayo yameendelea kuripotiwa hapa katika mkoa wa Dodoma. Na taarifa hii ni kufuatia tukio la hapo jana ambalo limetokea katika eneo la Nala Segu hapa mkoani Dodoma la watu watatu kuuawa wakiwa ndani ya nyumba. Sasa ninakuunganisha na kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma, Anania Amo, ili aweze kutupa taarifa kamili juu ya tukio hili, lakini pia matukio mengine ambayo ni mfanano na haya.
Jeshi la Polisi Mkoa wa Dodoma naendelea kufanya uchunguzi wa tukio la kuuawa kwa watu watatu ambao kwa majina yao wanaitwa Milka Robert, ana umri wa miaka 12. Huyu ni Msukuma aliyehitimu darasa la 7 shule ya msingi Chilohoni. Huyu ni mkazi wa Segu Bwawani iliyopo kata ya Nala, na mwingine anaitwa Fatuma Mohamed, huyu ni mkazi wa Maili Mbili, ana umri wa miaka 20. Watu hao walikutwa wameuawa kwenye chumba walichokuwa wamelala, huku miili yao ikiwa imeungua na moto. Pamoja na mwili wa binti aliyetambuliwa kwa jina moja la Miki anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 16, ambaye huyu ni dada wa kazi ambaye alikutwa sebuleni huku mwili wake ukiwa na jeraha la kupigwa na kitu kizito kichwani. Tukio hilo limegundulika tarehe 16 mwezi Septemba mwaka 2024 majira saa 9 mchana katika mtaa huo wa Segu Bwawani. Kama nilivyosema hapo awali, ipo kata ya Nala katika jiji la Dodoma, na chanzo cha tukio hilo bado kinachunguzwa. Pia katika tukio hilo, mama mwenye nyumba aitwaye Lusajo Masonge, mjasiriamali, ana umri wa miaka 40, mkazi wa Segu Bwawani, naye alijeruhiwa kwa kupigwa na kitu butu kichwani na anaendelea na kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, huku hali yake ikiwa inaendelea kuimarika. Jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi, na hatuwezi kusema kwamba matukio haya yanafanywa na kundi moja, sababu unaweza kupata taarifa ya uhalifu leo limefanywa, lakini baada ya uchunguzi kinachogundulika kwamba uhalifu aidha unatekelezwa na mtu mmoja kwa malengo yake binafsi, lakini hakuna matukio kwamba kuna kundi maalum ambalo linafanya haya matukio ya unayoyasikia wewe kama ulivyosema. Maswali yapo na tunaendelea kufanya uchunguzi. Bahati nzuri au kama nilivyoeleza kwenye taarifa yangu mwishoni kwamba tunatoa wito kwa wananchi wema kama wana taarifa zozote zinazohusiana na uhalifu na wahalifu waweze kutupa taarifa ili watu waweze kufikishwa kwenye mkono, waweze kukamatwa na kufikishwa kwenye mkono wa sheria. Kama nilivyosema, tunaendelea na uchunguzi kujua uhalifu, waliotekeleza uhalifu huo wamefanikiwaje kufunga mlango kwa ndani. Inawezekana mama ambaye tunasema ni majeruhi kwa sasa, inawezekana wakati kabla hajaishiwa nguvu ili kujihami, inawezekana aliufunga huo mlango kwa ndani. Inawezekana. Bado tunaendelea kufanya uchunguzi wa tukio lenyewe. Ni kweli matukio hayo yamekuwa yakitokea. Wito wa jeshi la polisi ni kuomba raia wema, kila mtu mwenye nia njema, anayewiwa na anayekerwa na anayechukua uhalifu aweze kuisaidia jeshi la polisi katika kutoa taarifa. Tunawasihi viongozi wetu wa dini nao wachukue nafasi yao kuwaasa waumini wao kwenye misikiti na makanisa kwamba wanayoyafanya ni chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Mkakati upo. Sasa hivi jeshi la polisi limesogeza huduma kwa wananchi, limesogea mpaka kwenye maeneo ya kata. Tuna wakaguzi wetu ambao ni kama maafisa usalama kwenye kata, kwa kushirikiana na viongozi wa kata wanatoa elimu kwenye jamii huko wanakoishi. Jeshi la polisi limeshuka chini zaidi kwa lengo la kupambana na uhalifu, na namna moja kupambana na uhalifu ni kutoa elimu kwa jamii, kwanza kujua uhalifu wenyewe na kuuchukia ili waweze kutoa taarifa. Jeshi la polisi kama nishawahi kuzungumza kwamba halina uwezo wa kufika kila mahali kwa wakati mmoja, lakini kwa kushirikiana, sababu wajibu wa usalama ni wa kila mmoja.
Jeshi la polisi linasaidia au lina wajibu wa kukabiliana na huo uhalifu, lakini mwananchi mmoja mmoja, jamii kwa ujumla linao pia wajibu wa kusaidia na jeshi la polisi katika kupambana na huo uhalifu. Mikakati ya jeshi la polisi kama ulivyosema, jeshi la polisi limekuwa likifanya operation, sio linafanya operation na misako kulingana na matukio yanavyojitokeza, na operation zimekuwa zikifanyika, zinafanyika sana, sio kwamba hazifanyiki, zinafanyika misako ya aina mbalimbali. Lengo ni kukabiliana na uhalifu unaojitokeza kwa wakati huo. Operation zipo na zinafanyika.
Kwa katika hili operation mmeanza operation katika hili maana kwa mwezi.
Tangu tukio limetokea, operation imeanza kujua nani. Kwanza huwezi kuanza operation kama hujajua nani unayemtafuta. Kwa hiyo kazi ya kwanza, ndio maana jana fika kwenye eneo la tukio kujua kwanza ile aina ya uhalifu ulivyofanyika, tunasema modus operandi gani imetumika kutekeleza huo uhalifu. Baada ya hapo sasa ndio mtapanga mikakati ya namna gani kuendesha hizo operation. Hizi operation sio zile za kuharass watu, sio za kuumiza watu. Unalenga operation inayoendana na kumpata mhalifu ambaye ndio ametenda huo uhalifu.